Hili swali lake bwana, ngoja umesikia?
Wewe mwandishi bwana, sikiliza mwandishi, hebu usizuge,
Ngoja mwandishi,
Nakusikiliza Mwarabu,
usizuge, usizuge bwana.
ngoja tuambie, ngoja.
Au utopolo.
nakusikiliza Mwarabu, nakusikiliza.
Hebu ngoja tuambie.
Kama utopolo niambie.
Ngoja tuende taratibu.
Kama utopolo niambie.
Umesikia?
Unajua ngoja
Twende taratibu. Ngoja bwana.
Hebu tumsikize Mwarabu.
kwenye apartment kuna mpangaji mmoja.
Ngoja
Sisi Simba tumekuwa mpangaji wa KMC. Sawa mwandishi?
Sahihi, sahihi Mwarabu.
Sasa baadaye kuwa mpangaji wa KMC, huyu utopolo huyu mke wangu huyu kakimbia Chamazi. Kakimbia kutokana na nini? Madudu yake. Kashikwa, kafumaniwa, anachoma shindano, wachezaji wake wanapita geti ya nyuma na mambo kama hayo. Sawa bwana. Sasa huyu mimi nimemkaribisha kwenye nyumba yangu, nimemuoa. Baadaye kumuoa kaja siku ya pili, siku baadaye siku mbili tatu kaja kusafisha nyumba yangu. Kapiga, kafagia, kapiga deki, siku katoa na mapaka ambao kilikuwa kwenye nyumba kasafisha.
Elewa Mwarabu.
Sawa bwana. Sasa ngoja nimalize.
Bwana, ngoja tusiende mbali. Huyu bwana huyu anatuzingua.
Ngoja nimalize.
Ngoja kidogo amalize Mwarabu, tutarudi kwako
Unajua huyu anatuzingua.
Ngoja
Ngoja, hiyo
Uchebe.
nimalize. Mbona hataki niongee?
mifano yake haina sababu.
Ngoja tumsikize Mwarabu.
Ngoja twende taratibu. Umenielewa?
Eh.
Mimi nimewaambia nimetoka Azam Complex, nimekuja KMC Complex.
Ndio.
Nitagawa kipigo kwa kila mmoja. Nitagawa kipigo na hutasikia lawama za refari.
Kwa kila mmoja.
Na hutasikia.
Kwa timu gani? Hebu muulize kwa timu gani?
Ngoja, hutasikia.
Kwa timu gani?
Hutasikia.
Hebu tusikize
Hata yani yeye atagawa mapigo kwa timu gani?
Hutasikia.
Timu ya maveterani.
Hutasikia. Sawa.
Huyu ana timu ya maveterani.
Hutasikia.
Hiyo timu
Ngoja.
Bwana
yake.
Hutasikia.
Uchebe, Waarabu wanasema nyie mna timu ya maveterani.
Huyu timu yake mpaka achomwe shindano.
Oya, nataka nikujibu. Nataka nikujibu. Umesikia? Hiyo hiyo timu anayoita veterani. Umenielewa? Sawa, sawa. Hiyo hiyo timu anayosema timu ya veterani ndio hiyo hiyo timu ambayo imegawa dozi mara 4 mfululizo kwake.
Sasa
Umenielewa? Hiki anachokifanya leo kulalamika kwamba wao sijui tunina nini, anakuwa na wivu.
Bwana Mwarabu, unakubaliana na Uchebe anachokisema?
Anakuwa na wivu tunavyokuwa na gawa vipigo kwa watu wengine.
huyu anachoongea, unajua mwandishi, tuongee kwa data.
Sawa?
Sawa?
Tupe data, tupe data bwana.
Ehe, ndio hiyo mimi nasema kwamba huyu timu ambayo anayo ni ya maveterani.
Unashatochi uko nyuma nani wewe?
Utake usitake, ukubali usikubali.
Vipi?
Sasa hiyo timu ya maveterani walikuwa wanapigwa nini? Shindano. Walikuwa wanacheza. Sawa bwana. Sasa madudu yao yakagundulika kwamba bwana hao wanachoma, wakanaswa na makamera kule. Na sisi baadaye kuja kuhama, tumeomba kwa manispaa ya Kinondoni kwamba wafunge kamera hapo pia, na hapo kamera zimefungwa.
Bwana Mwarabu, nikustopishe kidogo, tumekuelewa, lakini nataka hasa turudi kwenye mchezo wa leo. Moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa sana ni penalti ambayo mnyama ameipata. Nataka kusikia kutoka kwako.
Penalti halali, penalti halali. Sisi mwandishi, nikwambia kitu kimoja. Hii timu ambayo ya Simba sisi mpaka sekunde tuko nayo na tunajua kwamba mpaka
Mko nayo. Bwana Uchebe, umeonaje ngoma?
Hiyo penalti mimi nimeshasema mapema sana. Endapo mchezo ukichezwa kwa kufuata kanuni zote 17 za mchezo, hii game Tanzania hawa JKT wanaweza kushinda. Wanaweza kushinda.
Lakini moja kitu ambacho
Nataka nikwambie ile penalty sio clear penalty.
anakizungumza ni kwamba juzi wakati Yanga
Ndio.
mwandishi, ile penalty sio penalty ya
wanacheza dhidi ya Tanzania Prison lilifungwa goli ambalo linaonekana mkono ulihusika.
No, sio mkono.
huyo, sio. Sasa mwandishi,
Ngoja
mwandishi,
haujahusika.
mimi mwandishi, mimi nataka mimi na yeye na nyie tukaangalie replay.
Haijahusika. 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 Mimi nataka nikwambie
Hebu nisikilizeni, hebu nisikilizeni, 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 hebu nisikilizeni.
azungumzie goli la nne kichwa.
Mimi nataka hiyo penalty anayoikataa, mimi na waandishi wote tuende tukaangalie replay. Kama kweli haijaguswa na mkono, mimi niko tayari kumpa 500,000 huyu.
Bwana laki tano ipo.
Nampa 500,000.
Mimi nakujibu.
Natoa ahadi.
Ataliwa hiyo hiyo. Ataliwa hiyo hiyo. Ataliwa.
Mimi niko tayari kumpa 500,000.
Ngoja taratibu. Ataliwa.
Mimi natoa ahadi hiyo.
Hata na hizi editing ambazo hazina msingi. Hizi ni editing za waandishi ambao hawajielewi. Lakini waandishi lazima mfanye vitu ambavyo sawa.
Muonyeshe, muonyeshe
Mimi nataka nikwambie nilikuwa ni goli sahihi.
hii hapo,
Lakini pia tukizungumzia mchezo wa leo, ile penalty sawa.
mwandishi, hii hapo. Hebu angalia, angalia hiyo, angalia, angalia.
Ile penalty subiri basi. Ile penalty ya leo ni penalty ya mchongo. Sawa. Nataka nikwambie.
Tatizo hao, unajua mwandishi, tatizo hao, huyu mwandishi, hao wana asili ya uwizi. Unajua hao, ndio maana unajua mwandishi, tuongee kimpira, ndio maana hao wanawanyemelea wachezaji wetu,
Kuna kitu ambacho zungumzia goli la nne la Yanga bana. Umeona wapi mtu mmoja
Wachezaji wenyewe wanawanyemelea, wanawahitaji.
wachezaji
Bwana Uchebe, unasikia
wachezaji ambao
goli la leo tu goli
wachezaji wao mmekuwa mkiwanyemelea sana.
Hiyo kitu siku zozote mchimbaji madini anachotafuta ardhini ni nini? Dhahabu.
Anaongea pumba.
Umenielewa? Sasa kama sisi tunang'aa dhahabu, tunaiachaje?
Adhabu ipo huku.
Ili kwamba huku tukaihamisha tukaileta huku, ndio maana tumeileta huku.
Dhahabu anachukua, amekubali.
Nani mchezaji anarekodi cup zaidi ya
Ongea kabisa na goli la nne la juzi. Ukitaka tuseme hapa goli la nne la juzi.
Sasa mwandishi, naomba nikwambie, yeye amekubali na amekiri
nani?
Kama nyie mna dhahabu.
kwamba sisi tuna dhahabu, amekiri.
Sio mna dhahabu. Sasa hivi hakuna dhahabu.
Unaona anabadilika, unaona anabadilika.
Mlikuwa na dhahabu tukaihamisha.
Dhahabu ipi unaizungumzia Uchebe?
Umeona chama anacho, ndio maana mpaka kesho wanalalamika, mpaka kesho.
Sasa amekiri sasa hivi mbele ya mwandishi, amekiri kwamba tuna dhahabu.
Hiyo chama kwani Yanga inasaidia nini? Mbona nyie mumpangi?
Sasa kwa nini
Hao wanaongea pumba. Wanaongea pumba bwana.
mwandishi, sasa kwa nini anachukua dhahabu yetu?
Nyie mnahoji watu wana fakti za mpira.
Ina maana anakiri na anathibitisha kwamba timu yetu ni imara, ndio maana anachukua dhahabu yetu.
Wanaongea, mnahoji watu tatizo waonekane. Aongee mpira. Aongee mpira. Yeye anazungumzia goli la leo la juzi alizungumzia.
Yote tisa tunaambia hivi bwana, mchezo wa leo ulikuwa wamepata penalti ya mchongo.
Hakuna goli la mkono vipi? Chama kama sababu mbona
Na
wanapenda kuonekana hawa?
mwandishi, nikupe siri moja.
Bwana, mbio za ubingwa naendelea kuahidi na ninasema hapa mbele ya waandishi nyote.
Mimi sipendi kamera. Hawa wanapenda kuonekana.